Uwanja wa ndege wa Burundi washambuliwa. Kundi la waasi wa Burundi wanaofahamika kama Red Tabara wamedai kushambulia eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bujumbura kwa muda saa 1 usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 19 Septemba 2021. Shambulio hilo limetokea saa chache kabla ya rais wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye hajaondoka kuelekea jijini New York nchini Marekani kushiriki mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, akiwa rais wa kwanza wa Burundi kuhudhuria tangu mwaka 2011. Kwa mujibu wa msemaji mkuu wa jeshi la Burundi, Kanali Floribert Biyereke, ameliambia shirika la habari la BBC kuwa hawezi kujua waasi hao sasa wamejificha wapi. Licha ya kukwepa kukubali au kukataa kuhusu uwepo wa tukio hilo, taarifa iliyotolewa na kundi hilo kwenye mitandao ya kijamii imeelezea kuwa kulikuwa na mapambano makali. Uwanja huo wa ndege uliopo mji mkuu wa kiuchumi ndio uwanja ambao ndege za kimataifa zinatua na kuondoka Burundi. Kundi la waasi la Red Tabara linadaiwa kufanya operesheni zake mashariki mwa DRC Congo, huku likihusishwa kuwa na ukaribu na serikali ya Rwanda, ambao pia wamekuwa wakikanusha madai hayo. Waasi hao walianza kuibuka tangu kushindwa kwa jaribio la mapinduzi ya mwaka 2015. Mimi ni Matilda Peter na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.